Yes, hujambo na karibu mwanamichezo kwenye dondoo za michezo za kwanza kabisa kwa mwaka 2023, naye kupitisha viwanjani mimi ni Ibrahim Kasuga. Na moja kwa moja tuelekee viwanjani ambapo kikosi cha mabingwa watetezi wa michuano ya Mapinduzi Cup Simba Sports Club kinaondoka jijini Dar es Salaam leo mchana kuelekea visiwani Zanzibar tayari kwa kuanza kampeni ya kutetea ubingwa wa michuano hiyo. Kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kinaondoka na idadi ya wachezaji 30. Mabingwa hao wa Mapinduzi Cup kwa mwaka 2022 wamepangwa kundi C pamoja na timu za Mlandege na KVZ, na mchezo wao wa kwanza watacheza kesho Januari 3 dhidi ya Mlandege FC. Pazia la michuano hiyo kwa mwaka 2023 lilifunguliwa jana ambapo ilichezwa michezo miwili na kushuhudia Mlandege na KVZ zikitoka sare ya bao 1-1 na Malindi wakainyuka Jamhuri mabao 2-0. Mwili wa gwiji wa soka wa dunia na taifa la Brazil Pele utaanza kuagwa leo Jumatatu Januari 2 mwaka 2023 kwa watu wote kutoa heshima zao za mwisho kabla mazishi yake kufanyika kesho Jumanne Januari 3. Mwili wa Pele utatolewa hospitali na kupelekwa kwenye uwanja wa Vila Belmiro, uwanja wa klabu ya Santos, klabu ambayo Pele alicheza kwa kipindi cha miaka 18. Na baadaye mwili wa gwiji huyo mwenye rekodi ya kuwa mchezaji pekee aliyeshinda kombe la dunia mara tatu utapitishwa mitaani kabla mazishi yake kufanyika. Kwa mujibu wa taarifa ni kwamba familia ya Pele tu ndiyo itakayohusika siku ya mazishi yake. Na tugeukie kwa upande wa quiz na tutoe jibu la swali liloulizwa siku ya Ijumaa ambalo liliuliza Serena Williams alistaafu kucheza tennis mwaka gani? Na jibu ni Serena Williams alistaafu kucheza tennis mwaka 2022. Na waliopata swali hili kupitia ukurasa wa Instagram wa East Africa TV ni Chomi Hamisi 33, Raymond Adamu 9223 na Winnie Daniel. Sasa tuangalie quiz yetu ya leo na inauliza Usain Bolt alikuwa anaiwakilisha nchi gani kwenye mchezo wa riadha? Unaweza kujibu swali hili kupitia mitandao yetu ya kijamii ya East Africa TV na majibu utayapata kesho Jumanne hapa kwenye dondoo za michezo. Tuendelee na dondoo za michezo ambapo kocha wa Arsenal Mikel Arteta amesema kikosi chake kina ari ya juu ya kutaka kutoa ubingwa wa ligi kuu nchini England EPL, na amesisitiza kuwa mafanikio yao yatatokana na kile wanachokifanya, na ameahidi kuboresha kikosi hicho zaidi na kuendelea kushinda michezo yao. Arteta amesema hayo baada ya kikosi chake kushinda dhidi ya Brighton kwa mabao 4-2 na kuongoza ligi kwa tofauti ya alama 7 kufuatia matokeo ya sare ya bao 1-1 waliopata Manchester City dhidi ya Everton. The Gunners ambao wanawinda ubingwa wao wa kwanza tangu mwaka 2004 wanaongoza ligi wakiwa na alama 43 wakifuatiwa na Manchester City wenye alama 36 wakiwa nafasi ya pili. EPL inaendelea tena leo kwa mchezo mmoja ambapo Brentford watakuwa wenyeji wa Liverpool. Mchezo huu unachezwa saa 2:30 usiku. Na kwa upande wa tennis, mcheza tennis raia wa Urusi Daniil Medvedev amesema hajafurahishwa na kitendo cha kutoshiriki michuano ya United Cup inayofanyika nchini Australia, ikiwa ni maandalizi kuelekea michuano ya kwanza ya Grand Slam, michuano ya wazi ya Australia, Australian Open. Medvedev anayeshika nafasi ya 7 kwa ubora hajashiriki michuano hiyo, ikiwa ni mwendelezo wa wanamichezo kutoka nchini Urusi kuzuiwa kushiriki michuano ya kimataifa, ikiwa ni sehemu ya vikwazo kwa taifa la Urusi kufuatia uvamizi wa kijeshi waliofanya dhidi ya taifa la Ukraine. Na mchezaji huyo anashiriki michuano ya Adelaide ambayo anasema ni chaguo lake la pili kushiriki. Mwaka 2022 wachezaji kutoka Urusi na Belarusi walizuiwa kushiriki michuano ya Wimbledon, pia ikiwa ni sehemu ya vikwazo dhidi ya Urusi na Belarusi. Na sasa tugeukie kwa upande wa touchline ambapo leo mchambuzi wetu anatujuza juu ya mbio za ubingwa wa EPL na nafasi ya Arsenal kutoa ubingwa msimu huu.
Bana, stori kubwa weekend hii ni Arsenal the Gunners ambayo inaendelea kushangaza watu wengi. Ipo kileleni mwa EPL ikiwa na alama 43, utofauti wa alama 7 na bingwa mtetezi Manchester City. Mikel Arteta anasema ataingia sokoni kwa ajili ya kusajili, lakini pia kuboresha namna yao ya kucheza. Hivi karibuni amekuwa akiruhusu sana mabao. Binafsi yangu natazama ratiba tatu za kila timu, Manchester City na Arsenal. Atakayeweza kwenda vizuri hapo kwangu nitampa mkono wa ubingwa. Arsenal ana game dhidi ya Spurs, Manchester United pamoja na Newcastle United, lakini kwa upande wa Manchester City ana mechi na Manchester United, ana mechi na Chelsea pamoja na Tottenham Hotspur. Hizi mechi tatu kwa upande wangu ataenda vizuri, nampa nafasi kubwa ya kuwa bingwa kama ni Arsenal au Manchester City.
Kwa leo tuliokusogezea ni hayo tu. Nifuate Instagram kwa jina la Ibra Kasuga. Usikose kutazama dondoo hizi za michezo kila siku za Jumatatu hadi Ijumaa, muda na wakati kama wa leo. Pia usiache kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube na Twitter kwa jina la East Africa TV.